Kuhusu virusi vya corona ni upi? Kwa sababu kumekuwa na madai kwamba Tanzania haina virusi vya corona.
Tanzania haijawahi kusema kwamba haijawahi kuwa na virusi vya corona. Tanzania ni sehemu ya dunia. Kwa hiyo tunao raia wa kigeni wanaokuja nchini kwa shughuli mbalimbali, lakini tunao raia wetu wanakwenda pia nje ya nchi, na kama tunavyojua dunia imepata hilo tatizo. Kwa hiyo mwingiliano upo, lakini ambacho sisi tunasema kama taifa, Tanzania imefanikiwa kudhibiti kwa kiasi kikubwa maambukizi na kuenea kwa ugonjwa wa uviko 19. Ninyi mnaita COVID-19, wengine wanaita corona, lakini kwa Kiswahili sanifu ni uviko 19. Uviko ni kifupi cha maneno ugonjwa wa virusi vya corona. Sasa huu ugonjwa sisi tumepambana nao na tumefanikiwa kwa sababu mbalimbali. Tumetumia njia za science, tumetumia njia zinazoitwa za asili. Kwa serikali ilikuwa makini tangu mapema na tumeudhibiti kwa kiasi kikubwa, lakini hatuwezi kusema kwamba Tanzania haina au haijawahi kuwa na mgonjwa wa corona. Hatuwezi kusema hivyo.
Pengine wasiwasi ni kwamba kwa sababu kama zamani ilivyokuwa mwanzoni kulikuwa na takwimu na sasa hivi hakuna.
Kama ninavyosema, kwa sababu sisi tulishadhibiti huu ugonjwa, kama zipo cases, kwa sababu unafahamu kwenye kanuni zetu ukiingia nchini utapimwa. Kwa wapo wageni wanapatikana wakati fulani, wanarudi kwao, wengine wanajikarantini au wanatibiwa. Kwa hiyo hatuwezi kufocus sana au kuwekeza sana kwenye kusema tuna wagonjwa wangapi, kwa sababu kwa sehemu kubwa sana sisi tulishadhibiti.
Na tuzungumzie swala la chanjo, chanjo ambayo inatolewa duniani kote, na Tanzania imeonekana kama kusita kuchukua chanjo, kupokea chanjo hizi. Kwa nini?
Cha kwanza Tanzania haijadharau hizo chanjo, kwa sababu kama unavyosema hizo chanjo nyingi ziko kwenye majaribio. Kwa hiyo ni vyema sana zikaendelea kufanyiwa majaribio ili usahihi wake wa kisayansi uweze kuthibitika. Na unasikia dunia nzima kuna kelele, yako maeneo hizo chanjo zimeleta athari kubwa kwenye afya ya binadamu. Kwa sisi kama nchi hatuwezi kuwa sehemu ya majaribio, na kama nilivyosema sisi tunaamini kwamba tumedhibiti kwa kiasi kikubwa kuambukizana na kuenea kwa ugonjwa huu. Kwa hiyo tunaamini na msimamo wa Rais Magufuli ameutoa, yuko wazi kabisa. Sisi tunaamini hatuwezi kuwa sehemu ya majaribio kwa sasa, lakini hatudharau hizo chanjo, zikija kuthibitika na ikaonekana ipo haja, Tanzania nayo itanufaika nazo, lakini kwa sasa hatuwezi kuwa majaribio.
Makundi ya kidini yamekuwa yakizungumzia swala la chanjo, mathalan Kanisa Katoliki likisema kwamba litafuata msimamo wa Vatican linapokuja swala la chanjo, ambapo Vatican imesema watu watumie chanjo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa wananchi wa Tanzania pengine watashindwa kuelewa watumie chanjo au wasubiri msimamo wa serikali mpaka utakaporuhusu.
Ya, labda niseme kwenye mwongozo wa Wizara ya Afya wa namna ya kupambana na huu ugonjwa wa uviko 19, sisi tumekuwa wazi, kila kundi na kila mdau ana wajibu wake kwenye masuala haya ya ugonjwa huu. Makanisa, asasi sio za kiserikali, za kijamii wana wajibu wa kuelimisha watu, kutoa tahadhari, kutoa namna ambavyo watu elimu, namna ambavyo watu wanapaswa kujikinga. Lakini msimamo wa mwisho kwenye namna na hatua za mwisho za kupambana na ugonjwa wa uviko 19 unatolewa na serikali na umeshatolewa. Niwaombe sana Watanzania waufuate huo msimamo wa serikali.
Tukirudi kwenye kinga au dawa za kupambana na virusi vya corona, tumeona waziri wa afya hivi karibuni akizungumzia matumizi ya dawa hizi za mitishamba, naweza kusema zina usalama kiasi gani kwa Watanzania kuweza kuzitumia na serikali inadhibiti vipi? Kwa sababu watu wengi watakuja na dawa na kusema zinatibu virusi vya corona.
Ni kweli Tanzania moja ya njia ambazo tumezitumia na tunaamini kwa mafanikio sana kwenye kupambana na hatimaye kudhibiti virusi vya corona ni dawa hizo za mitishamba, wengine wanaita dawa za asili na majina kama hayo. Lakini ambacho kinafanyika sio kwamba inakuwa holela, kwamba kila mtu unakuja na dawa yako, mti wako, unasema huu unatibu. Hapana, upo utaratibu na upo udhibiti ambao unahakikisha kabisa dawa na aina fulani ya tiba inakuwa imethibitishwa kisayansi. Ni tiba ya asili lakini inapata uthibitisho wa kisayansi. Ndio maana utaona kwenye wizara yetu ya afya tunacho kitengo kamili kabisa kinachojiendesha na kina wataalamu waliobobea kwenye masuala ya tiba za asili. Tunacho kitengo cha tiba ya asili kinafanya tafiti na kinashirikiana na taasisi mbalimbali kuidhinisha baadhi ya hizo dawa zinazotumika. Lakini tunayo taasisi yetu kwa mfano ya utafiti kwenye masuala ya dawa na tiba ya NIMR, inafanya tafiti, inafanya wanaita udhibiti, na ndio maana hata wakati fulani walipitisha dawa inaitwa NIMRICAF na dawa nyinginezo wakiamini zitasaidia kuongeza kinga, zinasaidia kudhibiti maambukizi. Kwa hiyo zinaitwa dawa za asili, lakini ninachothibitisha kwa Watanzania na dunia ni kwamba zinapitia mchakato wa kisayansi wa kuthibitishwa.
Tukirejea kwenye swala la udhibiti wa virusi vya korona, mwanzoni mwa mwaka jana wakati virusi vimeingia duniani, kulikuwa na pengine kuto kufahamiana kati ya Kenya na Tanzania kuhusiana na jinsi nchi zinavyoshughulikia swala hili la virusi vya korona. Mmefikia wapi sasa inapokuja kwenye swala la uhusiano wa mataifa haya mawili jirani?
Labda niseme mataifa mbalimbali duniani, Afrika na hata sisi na majirani zetu, kila mmoja wakati ule ambapo COVID iliingia au uviko, kila nchi ilichukua hatua zake za udhibiti. Kwa hiyo kulikuwa na namna moja au nyingine ya kutofautiana kwenye namna ya kuchukua hizo hatua, na sio Kenya na Tanzania tu pekee. Kuna wakati Zambia walifunga mpaka wao, kuna wakati Rwanda kulikuwa na rapsha pale, kuna wakati upande wa DRC. Kwa hiyo nchi kwa kweli zilikuwa na haki na uhuru wa kuchukua hatua, lakini juhudi za hivi karibuni zimekuwa za mafanikio sana. Mawaziri wa afya wamekutana mara kadhaa wa nchi za Afrika Mashariki, nchi za SADC, hata kwenye jumuiya za Afrika huko. Kwa hiyo kwa ujumla sasa hivi kuna kanuni za pamoja nyingi zinatumika zinazodhibiti namna raia wa nchi moja akiingia nchi nyingine zinachukuliwa hatua gani. Kwa hiyo baada ya hatua hizo mazungumzo, naweza kuthibitisha kabisa kwamba hakuna mgogoro wa aina yoyote kati ya Kenya na Tanzania, Tanzania na Zambia, Tanzania na Rwanda kwenye udhibiti na namna ya kuenenda kwenye kupambana na uviko 19.
Tuzungumzie siasa. Rais Magufuli ameshinda muhula wa pili hivi karibuni.
Ndio.
Upande wa upinzani umelalamika sana ukisema kwamba kumekuwa na wizi wa kura au goli la mkono wenyewe wakisema. Lakini kingine zaidi, upinzani wanasema kwamba wanadhibitiwa, hawawezi kusema wanachotaka kusema, wanatishiwa wakisema kitu chochote kuhusiana na serikali, na hata baadhi ya wanasiasa tumeona wakikimbia nchi. Kwa nini?
Labda mimi niseme kwanza, haya madai ni ya ajabu kidogo. Tanzania ni nchi ya kidemokrasia, ni demokrasia changa inayoendelea kuimarika. Tuna taratibu na tuna sheria zetu za nchi ambazo kila raia anapaswa kuzifuata. Uwe mpinzani, uwe mwana CCM, uwe wa dini, rangi, kabila yoyote, na pale ambapo unakosea hii misingi ya sheria zetu, hatua zinachukuliwa. Zipo kesi zinahusu wana CCM, zipo kesi zinawahusu wapinzani. Kwa hiyo hatuwezi kusema ni wao tu peke yao ndo wanakuwa targeted au wanalengwa. Kwa hiyo kama wao wanavunja sheria, hatua zitachukuliwa. Kwa hiyo mimi siwezi kushangaa mtu ambaye ameamua kukimbia nchi nyingine, kwa mfano anasema Tanzania kuna changamoto za amani na usalama, kwa sababu wanaondoka watu wawili, mmoja au wawili, lakini Tanzania ina watu milioni 60, wakiwemo wapinzani, wako bungeni, wapo kwenye taasisi mbalimbali za umma, wanafanya kazi zao kwa amani. Mimi ninachopenda kusisitiza ni kwamba wanasiasa wafuate taratibu ambazo nyingi wanazitunga wenyewe kwenye bunge. Wakizivunja watakuwa wa kwanza kuwa wahanga na wasilalamike.
Lakini kwa wanasiasa kuondoka wakisema kwamba wanahofia maisha yao, hiyo inatia doa kwa swala la demokrasia na usalama wa Tanzania kimataifa.
Sisi msimamo wetu wala hatuoni kama hilo linatutia doa. Tanzania ina heshima yake duniani. Anayetaka kuja kujifunza, we umetoka Uingereza umekuja Tanzania leo upo kwa amani kabisa, unatuhoji. Kwa mimi ninachosema, kama mtu anadhani, na aliwahi kusema, kama mtu anadhani anatishiwa amani, atuambie ametishiwa na nani, ametishiwa wapi na ametishiwa lini. Ndio maana hawa wanaosema wametishiwa amani, familia zao, ndugu zao wako Tanzania na wanaishi kwa amani kabisa.